Watu ambao yani labda hatujui Mwenyezi Mungu kapanga nini.
Eh.
Kugombana ngumu ni pamoja na Clam.
CLAM VEVO. Kwa sababu mmetoka mbali na mnafanya vitu vingi.
Tumetoka mbali, yani sisi sio urafiki, ni ndugu.
Ni ndugu. Yeah, hivi kuna watu wanasema kwamba kuna zile pesa ambazo mnazipata zile. Hivi ni kweli mshikaji ana, kwa sababu ni ndugu. Ni kweli mshikaji anaingiza pesa nyingi sana YouTube ndo ile kidogo ili tusome mchezo.
Sasa YouTube iko na kitu kimoja. Sawa. YouTube Clam ana miaka 8 kama sikosei au 9.
Yeah, ni miaka 8 au 9.
Si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ana video nyingi.
Yeah.
Na video zake nyingi zina MM.
MM, yeah, yeah.
Sawa. Kwa hiyo Clam anaweza asishuti tu YouTube. Mimi siku moja alikuwa hapa hajashuti mwezi mzima, ndo tunaingia kushuti Big Boss.
Big Box, yeah.
Anaonyesha na dola 8,000 hajashuti.
Hajashuti dola 8,000.
Si unaelewa ni milioni 17 huko.
17, Hajashuti hapo.
Si unaelewa? Hapo hajashuti. Hajapandisha content yoyote. Kwa hiyo anachokiongea kwa yeye ana maana yake kuongea.
Ni kweli, yeah.
Kuna uwanja fulani hivi sisi watu wa YouTube kiukweli tunaukosa tofauti na wenzetu.
Okay.
Yani sisi kidogo kama hatuko serious sana. Ila sasa hivi kiukweli watu wanafanya vizuri. Kwa mfano kimsearch kama kuna mdada anaitwa Sandra.
Sandra,
Anafanya vizuri, kuna mtu anaitwa Donta, kuna Klamu, kuna Dunia wanawekeza. Kuna wachache ambao wameshaona leo huko tufanye better zaidi.
Wanawekeza. Tufanye kitu. Yeah, mimi
Na ushirikiano upoje pia kwa ujumla?
Na ushirikiano upo mkubwa tu. Yaani sisi kule tunashirikiana. Japokuwa kuna wengine mieyusho mieyusho. Mtu anakuita anafanya kazi, unashuti kwenye kazi yake anakuchukulia poa, hiyo inakuwa kidogo uongo.
Okay.
Yeah.
Yeah, ukiingia kwenye labda mtu anataka shoot na wewe, aweke shingapi mezani anaweza kumruhusu ashoot?
Sasa hapo kwa msimu milioni 2, milioni 1.5 tunaua.
Mnaua. Yeah, hiyo safi imewekeza. Tukirudi nyie ni wakina nani tuwafahamu, alafu mtuambie sasa nani anaumia kwenye ile issue, eh?
Na mimi naitwa Bhailam, watu wengi wananifahamu hivyo.
Yeah.
Na sisi tunafanya content za Instagram pamoja na TikTok. Za majirani. Tunaita content zetu zinaitwa jirani.
Jirani, yeah. Okay.
Mmebezi tu kwenye, yani kwa nini majirani?
Kuna content niliandaa. Katika kuiandaa tumeshoot tumemaliza. Sasa mdogo wangu hapa akawa anaimba pembeni. Kwa alivyokuwa anaimba vile mimi nikamwambia yule tushoot, nikamwambia tushoot hicho anachokiimba, nikamwambia imba hivyo hivyo. Kwa hiyo katika kuimba nikachukua ile content nikaipandisha Instagram na nikampa na wewe mwenyewe achukue aipandishe kwenye account yake ya TikTok. Kwa hiyo hapo ndo safari ilipo. Kwa hiyo watu zile content kwa sababu si tulikuwa tunafanya ujirani.
Ujirani, yeah.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo tukajikuta humo humo. Huyu akawa anaimba, alikuwa anakaanga chapati kwa anaimba. Nikamwambia hebu fanya hicho hicho unachokifanya. Hicho hicho unavyoimba hivyo hivyo. Tena alikuwa anaimba nyimbo ya Slay.
Hebu ipige tone ile nyimbo.
Mchana jua kali naona nyota zinawaka. Siamini leo hii baby umeniacha vibaya hivyo unanikosea. Kumbuka tuna watoto nani atawalea.
Hapo nimekuelewa. Kwa ujumbe wa ngoma ndio wewe kama yani anakupelekea katika maneno fulani ya kukuuzi wewe. Yeah.
Si tunazichukua zile ngoma ndo tunazifanyia content.
Content.
Kwa hiyo sometimes naimba mimi kama kumpiga kijembe ama kumfanyia tukio. Kuna sometimes kama mimi nikipigwa na matukio yeye ndo ananiimbia kutokana na
Anakuimbia.
Ndio maana, yes.
Nimeshuhudia pia Content zenu kwenda viral sana. Na watu wengi wamependa ule ujumbe kwa sababu mtaani ndio kitu kinachotokea kwa watu ambao wanakaa pamoja.
Kwa majirani.
Na
BongoZone Media tunazungumza na dunia.